Nina salamu tatu. Salamu ya kwanza, tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 tutakuwa na uandikishaji wa awamu ya pili katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kama Pemba mlichezea, Magharibi B mtakuja kusoma. Sisi vijana wa Magharibi B hatutosikia kauli ya kwamba kidole hakisomi, sheha hakujui. Utakapotuambia kauli hiyo, tunaanza na kauli yetu ya mguu supu. Hilo la kwanza. La pili, kuna baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanapita wakisema Dr. Mwinyi mitano tena. Mimi leo nataka niwape challenge. Kama kweli Dr. Mwinyi mitano tena, wafanye mambo matatu. Jambo la kwanza, watupe vitambulisho vya Mzanzibari. Jambo la pili, tuende tukapige kura siku moja. Alafu jambo la tatu, tukapige uchaguzi, alafu tuhesabu kura, tumuone Dr. Mwinyi kama atapata 12% ya kura Zanzibar. Wanatuambia amefanya mengi ya maendeleo. Sijawahi kuona mimi maendeleo yakawa barabara wala magorofa, kwa sababu wazee wetu wakitaka chakula hawakati barabara wala hawajengi matofali.
Kuna picha imekuja kule sasa hivi. Picha imekuja.
Sasa kama kuna mtu anajidanganya kwamba ana uwezo wa kutuibia kura 2025, sisi vijana tumejipanga, tumedhamiria, tunawaambia CCM tunakuja. La tatu na la mwisho, jana CCM walifanya fiesta pale nyumbani Kiwani, kwa sababu kuna mkutano na fiesta. Waliwapandisha baadhi ya watu, sina haja ya kumjibu. Kuna mpuuzi mmoja tunataka kumjibu, alisema hivi kwamba yeye ndio mara yake ya mwanzo kujiunga na CCM jana, lakini la kushangaza alishindwa kueleza sababu za kuhamia CCM. Aliomba mkutano wa hadhara, tunamtaka akipanda aseme sababu iliyomfanya atoke CCM, na akishindwa sisi tutazieleza sababu hizo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.